Mwana HAS_BLLION, video ambayo jana ili trend, tukiachana na video ya Harmorapa, lakini pia video ya kikao cha Harmorapa na video ambayo pia walikuwa wameifanya siku ya jana kuwa sehemu ya video za siku ambayo ilikuwa inamuonesha Harmorapa mara baada ya kuweza kutoka na kikundi cha watu, na miongoni mwa watu ambao alikuwa nao alikuwa ni yule ambaye anafahamika kwa jina la msanii, namzungumzia Boshen, ambaye alionekana akiwa amepigwa pingu mara baada ya kesi ya Harmorapa kuweza kufika kwenye sehemu sahihi, nazungumzia mikono ya kisheria. Sasa video nyingine ambayo ilitrend sana siku ya jana ilikuwa ni video ambayo ilikuwa inamuonesha mtoto wa Zari the Boss Lady, namzungumzia Princess herself Tiffah. Lakini pia video ambayo ilikuwa inamuonesha pia mtoto wa Zari the Boss Lady, namzungumzia Prince himself Nillan, wakiwa wako ndani ya magari yao ya kitoto, zile gari za kitoto ambazo zilikuwa zinafanana copyright na gari ya mama yao, namzungumzia mrembo Zari the Boss Lady. Sasa moja kati ya story ambayo imejitokeza bwana ni kitendo cha Zari kuwanunulia, na inaaminika zilikuwa ni zawadi kutoka kwa Diamond Platnumz kuweza kuwanunulia watoto wake, namzungumzia Princess Tiffah, lakini pia Nillan, gari ambazo zilikuwa zinafanana na gari ya mama yao kipenzi, namzungumzia Zari the Boss Lady. Ukipata nafasi mwana HAS_BLLION ya kuweza kukutana na hizi gari, utakuwa ni sehemu ya watu ambao pia na uhakika huenda ukashangazwa na kile ambacho hata mimi nimekiona. Wanaonekana wakiwa wanaendesha hizo gari kwa furaha ya aina yake, lakini pia wakati wanaendesha hizo gari kwa furaha ya aina yake, unaweza ukawa unaona ni kwa namna gani ambavyo ile gari imefanana vizuri. Kwa upande wa Nillan alikuwa yuko upande wa kulia wa gari ya Tiffah na akawa anaendesha pia gari hiyo aina ya Range, na ni gari kubwa kidogo kwa sababu watoto wana uwezo wa kuingia ndani ya hiyo gari, na wakiwa wameingia ndani ya hiyo gari wakawa wanaendesha kutokea kule ndani. Na unaweza kuwa unamwona pia ni kwa namna gani ambavyo Nillan alikuwa anaendesha mpaka anapiga reverse gari narudi nyuma. Yaani kwa kifupi ni kwamba teknolojia imeenda kidogo viwango vingine, imeenda mbele zaidi ya pale ambapo sisi tulikuwa tumezoea na pale ambapo tumesha pia zoea, na tunaweza kusimama na kusema kwamba yeah, teknolojia imeishia hapa, mipaka hii mingine ni mipaka ya nje ya teknolojia. Kwa kile ambacho mimi nakiona hapa, kiukweli kabisa imefikia tu nikawa nasema teknolojia imeenda viwango vya hali ya juu zaidi. Nillan anaonekana akiwa anazungumza na Princess Tiffah pia anaonekana akiwa anazungumza, lakini wote wakiwa wana enjoy the moment ambayo mama yao ameweza kuwazawadia. Na surprise ambayo Zari alikuwa ameifanya ilikuwa sio surprise ya kitoto, kwa sababu alichukua gari akaiweka karibia na pale ambapo watoto walikuwepo, na mara baada ya kuweza kuichukua ile gari na kuweka karibia na pale ambapo watoto walikuwepo, hakuishia pale tu, akawa amemruhusu Tiffah na Nillan waweze kushindana kuendesha hiyo gari. Na kama tunavyofahamu kwamba familia ya Diamond Platnumz kwa upande wa Zari the Boss Lady, Tiffah ndo mtoto wa kwanza na ndo mtoto mkubwa zaidi. Lakini tukiachana tu na familia ya Zari na Diamond Platnumz, bali familia zote ambazo Diamond Platnumz amejaliwa kuwa nazo, mtoto Tiffah ndo mtoto pekee ambaye ni mkubwa kuliko watoto wengine wote ambao Diamond Platnumz nao. Kwa hiyo hata ukitazama kwenye hii picha anaonekana Princess Tiffah akiwa na take over, yani ndio mtu pekee ambaye alikuwa ana take over kwenye uendeshaji huu, na of course najua mnatazama vizuri kile ambacho kinaendelea, lakini pia ilikuwa ni sehemu mojawapo ambayo imenifurahisha kwa sababu hawakuwa wao peke yao, walikuwa pia na familia zingine za majirani ambao walipata nafasi ya kuweza kufika hapa, na wanaonekana na watoto wengine watatu hivi. Kuna mtoto wa kizungu ambaye anaonekana kwamba ni mtoto wa kizungu, yani rangi yake ni mzungu OG. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kutazama pia kuna watoto wengine ambao wamejaliwa kuwa na ngozi kama ya Princess Tiffah pamoja pia na Prince Nillan, yani ni wale wa Afrika Kusini ambao wana ngozi nyeusi kama ya mimi tu, ama ya kwako mwana HAS_BLLION, ama ya Princess Tiffah pamoja na Nillan pia. So pia kulikuwa kuna kuya watu ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuweza kucelebrate na kuenjoy ile hali ambayo ilikuwa inaendelea kwa wakati ule. Na mimi nilipopata nafasi ya kuweza kuiona hii, nikasema sina budi kuweza kuisogeza kwa mwana HAS_BLLION ili naye pia aweze kupata nafasi ya kuweza kuenjoy. Zari alitoka kwenye gari Alivyotoka kwenye gari akawa anawashoot, na inaonekana kabisa Zari ndo ambaye alikuwa yuko more excited. Unajua wanasema kwamba mama ama wamama ama warembo zetu wa kike huwa wanakuwa na furaha sana wanapopata nafasi ya kuona furaha ya watoto wao inapokuwa inachanua. Mtoto anapofurahi basi mama naye pia huwa anafurahi zaidi. Na ukitazama video vizuri, hebu tazama vizuri mwana HAS_BILLION, unaweza ukawa unasikia, na kama usikii, kuna sauti ambayo inatoka nyuma ambayo ni sauti ya mrembo Zari the Boss Lady ambaye alikuwa anawashoot, na ukizingatia hawa ndo watoto wake pekee ambao ni wadogo, hana watoto wadogo zaidi ya hawa, na Nillan ndo mtoto wake wa mwisho. Kwa wale ambao wanatokea kwenye mataifa yanayozungumza Kiswahili tunasema ndo kitinda mimba cha mrembo Zari the Boss Lady. Lakini pia tunapokuja kwenye upande wa Princess Tiffah, ndo mtoto wa kipekee wa Zari ambaye amejaliwa kuwa na jinsia ya kike kama mama yake. Yaani ndo mrembo pekee ambaye ni faraja tosha kwa Zari, kwa sababu watoto ambao wanao Zari wote walikuwa ni watoto wa kiume, lakini baadaye akawa amefanikiwa pia kupata mtoto mwingine pia wa kiume Nillan. Na ukiangalia hana mtoto wa kike mwingine ambaye anaweza akawa anashare naye baadhi ya moment ambazo nadhani tunafahamu kuna baadhi ya maongezi ambayo mwana HAS_BILLION mrembo wangu hawezi akaongea na HAS_BILLION mtu wangu, anazungumza tu na mrembo mwenzie, ama mama anazungumza na mtoto wa kike peke yake. So Zari akawa amefanikiwa kuweza kupata mrembo ambaye anaweza akapiga naye story, akashare naye baadhi ya moment ambazo zinakuwa ziko nje ya uwezo wa vijana wa kiume kuweza kupokea hizo taarifa. So ni moja kati ya moment pia ambazo anazo, na of course anaonekana pia Zari she's very excited. Ukisikia kile ambacho anakizungumza wakati anazungumza na Princess Tiffah, she's very excited, na ni moja kati ya moment ambazo naweza nikasema kwamba is the best moment ever. Ni moja kati ya moment ambazo mimi naweza nikasimama nikasema kwamba Zari alikuwa yuko na furaha ya hali ya juu na alikuwa ana enjoy pia his moment. Much shout out zimfikie Diamond_PLATNUMZ kutokea Afrika Kusini, lakini pia zingine zimiminike mpaka nyumbani kwa Zari the Boss Lady na zimkute pia Zari the Boss Lady. Hongereni sana watu wangu kuwa sehemu ya watu ambao mna maintain furaha ya watoto wenu, kwa sababu wanasema kwamba furaha ya mtoto ni baraka pia mafanikio ya wazazi. Na much love kwa kila mwanamke na kila mwanaume ambaye amekuwa ni mpambanaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba familia yake anaitunza kwa ajili ya miaka kadhaa inayokuja. So who loves their children, na wapongeza sana. Kazi yangu mimi na kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inampita mwana HAS_BILLION. Hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, usije ukapitwa na update ambayo nitakuwa nimeisogeza kwa ajili yako. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.